Unadhani kwa uzoefu ambao umekuwa nao kwenye biashara ndogo na biashara kubwa, especially kwa Tanzania labda na ukanda huu wa Afrika Mashariki, ni vitu gani wafanyabiashara wanakosea katika kufanya branding za biashara zao?
Yeah, mi cha kwanza ambacho nakiona kinanipa wakati mgumu sana ni mwendelezo. Consistency. Natamani sana watu waibebe hii kitu. Na natoa mfano siku zote wa benki, mabenki. Benki wanasema hivi, sisi Jumatatu mpaka Ijumaa tutafungua saa 2:30 branch zetu asubuhi.
Asubuhi.
Yaani hiyo imetangazwa na tunajua hivyo sisi kichwani kwetu wateja. Unachosema kiwe. Sasa banks wanatuambia saa 2:30 wanafungua labda mpaka saa 10. Hakuna siku duniani benki ukaenda saa 2:30 hajafungua. Yaani haipo hiyo siku. Au amefariki mkurugenzi, mwenyekiti wa bodi, meneja, sijui nani, benki saa 2:30 imefunguliwa.
Saa 2:30.
Hiyo nidhamu tuirudishe kwenye biashara zetu ndogo ndogo. Ukisema na promise sometimes sio lazima uwaambie watu. Ni unavyofanya tayari unatengeneza promise.
Consistency kwenye biashara ipo kwenye engo zote za biashara. Engo ya kwanza kwako mwenyewe, kwa sababu ndo unaianza, unaisimamia, lazima uwe na consistency kwa maana ya kushow up. Lazima uwe na show up kwenye biashara yako every day. Tunasema biashara inayoonekana ndio biashara inayotoka. Biashara ambayo haionekani hata kama ni nzuri kuliko biashara ambayo inaonekana haiwezi kutoka. Hiyo ni kwa 100%. So inabidi kuwa na consistency ili watu wakufahamu, ili uweze kufanya mauzo na kila siku. Lakini kitu cha pili, consistency kwenye kitu ambacho unakipromise na kukitoa. Kama umeamua kuuza biashara ya mkaa au umeamua kuuza biashara za nguo kwa ujumla, stick kwenye biashara ya nguo. Sio leo umekuja mimi ni Juma mavazi, kesho unasema mimi ni Juma vitumbua, mavazi niliona hayaendi. Bila kuwa na consistency huwezi kuona matokeo, kwa sababu ukiamua kufanya biashara it means kuna njia ambayo umeamua kuifuata. Hiyo njia ndo naamini italeta matokeo. So kama hujawahi kuifanya ndo umeamua kuanza kuifanya, lazima kuna vitu vya kujifunza ndani ya hiyo njia mpaka kupata jawabu kwa nini kwako haijafanya matokeo, kwa nini kwa mtu mwingine imepata matokeo. Tunasema ukweli umeweka mtu uhuru. Uhuru tunaoongelea kwenye biashara ni kuweza kupata mafanikio na matokeo. Kama hujapata matokeo, ujue ukweli ambao unauona ni ukweli kwenye hiyo biashara, hizo mbinu na njia unazozitumia zina mashaka. So usipokuwa na consistency huwezi kuja kuona matokeo. Hiyo ndiyo changamoto nyingi inayotokea kwenye biashara. Lakini kingine ni kwenye consistency ya kitu ambacho unakideliver. If una deliver kitu fulani, product fulani, hakikisha una deliver katika hali nzuri ambayo utadeliver hiyo project kwa namna hiyo. Kwa mfano hapa sisi kwetu tunachoangalia ni namna gani tunabadilisha maisha ya mtu kabisa kwenye upande wa biashara na ujasiriamali, na kwenye masuala ya finance kwa ujumla kwenye biashara yako. Ndio maana tunaanza na usajili wa kampuni, usajili wa biashara, leseni, TIN number na kila kitu kuhusiana na usajili. Kisha tutakuwa na wewe katika hatua zote unavyoanza mpaka pale utaweza kusimama, kwa maana ya kutengeneza personal brand, kufanya marketing, kujua masoko na everything. Baada ya hapo sasa ukishaweza kusimama na kuweza kuchange kabisa course uliyokuwa nayo kuja kuwa course nyingine, hapo sasa you can go and be free. Ndio maana tupo hapa. Kwa mtu ambaye anahitaji kusajili kampuni, biashara, leseni ama kuanza biashara yake, comment neno start hapo chini, then utapata msaada moja kwa moja kutoka kwetu, ama piga simu namba inaonekana hapa, then tutafanya biashara.